Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, tukiwa tupo bado katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunahusiana kwamba watu waendelee kufanya mema, waendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waendelee kuleta adhkari mbalimbali ili Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu. Leo kuna kitu kingine nimekuja nacho ambacho kipo nje na mada zetu zile ambazo tunaenda nazo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema kuna Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani imeteremshiwa waumini na Allah amesema tumeteremsha kupitia mawinguni maji iwe ni shifaa kupitia Qur'ani al-Karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha dawa nyingi sana na akatufundisha tiba nyingi sana. Akasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa al-mauti wal haram, maradhi yote duniani yana dawa yake isipokuwa maradhi ya aina mbili tu hayana dawa. Lakini maradhi yote dunia nzima yana dawa yake isipokuwa mauti na uzee. Haya maradhi aina mbili hayana dawa, lakini maradhi yote yaliyobaki katika ulimwengu yana dawa yake. Na mimi kupitia kitabu hichi hapa inaitwa Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Kitabu hichi ndugu yangu Muislamu, kakitafute popote ulipo. Ukikipata kitabu hichi, basi ndani kuna tiba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kuna adhkar na kuna dua mbalimbali kupitia hichi kitabu cha matatizo yako yote hapo ulimwenguni. Ukikipata hichi kitabu kakinunue, kuna mambo mengi sana. Ukifungua ndani humu maandishi yake hapo kama hivyo, kama unavyoona, hichi ni kitabu Ar-Rahmatu fi Tibbi ndio jina lake. Sasa kupitia hichi kitabu nimetengeza dawa hizi ambazo Mtume Muhammad katufundisha kupitia kitabu hichi. Zipo hadithi za Mtume humu, zipo kauli za maulama kupitia kitabu hichi. Mimi kupitia hichi kitabu nikatoa dawa hizi zinazoondosha tatizo la uvimbe katika tumbo. Mtu yoyote atakayekuwa na uvimbe katika tumbo, iwe mama mjamzito, iwe mwanamme, iwe mwanamke, kama una uvimbe katika tumbo, basi ukitumia dawa hizi uvimbe wako wote unaondoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni dawa ambazo zinaondosha uvimbe katika tumbo. Lakini pia dawa hizi zinatibu mtu akiwa anaumwa na tumbo mara kwa mara, tumbo mara kwa mara linauma, basi tumia dawa hizi, ni nzuri na ni mujarrab sana. Nimetoa kupitia kitabu chetu hichi At-Tibb an-Nabiyyu, At-Tibb Ar-Rahmatu fi Tibb wal Hikma. Kitabu hichi ndiyo nimetoa dawa hizi. Kwa hiyo ukiwa unazihitaji hizi dawa, basi nione mapema, zipo kwa wingi sana. Uvimbe tumboni tatizo lake linaondoka kupitia hizi dawa hizi hapa. Lakini pia kama unaumwa na tumbo, maradhi yako ya tumbo mara kwa mara tumbo linauma, basi ukitumia dawa hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lako la kuumwa na tumbo litaondoka, kwa sababu hizi dawa ni kali na ni mujarabu, na watu wengi sana washatumia hizi dawa, washaona faida zake. Lakini pia ugonjwa mwingine ambao unatibu dawa hizi, wale wanawake ambao wakiingia kwenye period wanakuwa na maumivu makali ya tumbo, anaumwa mtu mpaka anagaragara chini. Sasa ukitumia dawa hizi zinapunguza yale maumivu ya tumbo wakati wa period. Mama, mwanamke yote, ukijijua kama una maumivu ya period katika tumbo wakati wa period yako, ukiwa unapata maumivu, basi njoo chukue dawa hizi haraka sana. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maumivu yako ya period yote yatakatika na yataondoka. Na kama una uvimbe tumboni, kama una ndugu yako, dada yako, shemeji yako, baba yako, mama yako ana uvimbe tumboni au anapata period lakini anapata maumivu makali ya tumbo ya period, basi njoo mchukulie dawa hizi hapa, ni mujarabu sana na ni nzuri sana. Mimi napatikana Zanzibar kwa namba za 0688 38 22 85, 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Ama kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Nipigie namba hizo utanipata. Kama una uvimbe tumboni, kama unaumwa na tumbo mara kwa mara, gesi zile zinauma sana, maradhi ya gesi, kama unapata maumivu wakati wa period, we mama we, nione mapema uje uchukue dawa hizi. Dozi nzima utapata kwa uwezo wa Allah na maumivu yako yote yataondoka. Wassalamu.